Ngapi wanasikiaga huzuni sometimes kwenye maisha yao mara kwa mara na huwa hawajui namna kudeal nazo, wanasikia tu heaviness. Sasa kuna heaviness nyingi. Kuna moja ambayo unapokea information unasikia huzuni, kuna ambazo hazina information, it's just there. You wake up asubuhi, you feel so heavy sometimes. Sometimes unaweza ukaamka na distraction tu, moja haikai, mbili haikai. Nadhani ushakutana na situation, right? You are confused. Kuna watu wanaamka wako very confused na huwa hawajui kwa nini wanakuwa confused. Nikisema confusions, I mean it. Katika kukua kwako kuna moods mbalimbali, different kind of moods ambazo unakutana nazo katika ukuaji wako. Na the funny thing, na naweza usiamini kwamba kuna huzuni zina ishara nzuri sana kuliko mbaya, kwa sababu zinakuja na accomplishment. Na wengi wanafeli hapa kwa sababu wengi huwa wanalala kwenye ile eneo. Nikisema huzuni mnanielewa. Anything kipya kinachozaliwa popote duniani kina involve pain. Hata Yesu alisema kwenye Yohana 16 kwamba mwanamke akiwa anazaa anasikia uchungu ndani yake, baada ya kisha kuzawa moyo wake ufurahi. Sijawahi kupata uchungu wa kuzaa kama mwanamke, but at some point tumeshakutana nao the same pain differently sometime in life. Na hizo pain sometimes zinakujaga hujui ni kwa nini, na mara nyingi sana ndio watu wanarudi nyuma kwenye hilo eneo, wengi sana. Devil huwa anajua maisha yetu, anafahamu season zetu, anafahamu maisha yetu ya sasa, anafahamu nini kinazaliwa, nini kinatokea, na huwa anajua mioyo yetu. Kwa nini? Kwa sababu Wakristo wengi hawafahamu devil ni spirit ambayo inakaa kwenye ulimwengu wa roho wa giza. Mwanadamu ni roho ambaye anakaa kwenye giza au kwenye nuru. Yesu Kristo na ufalme wa mbinguni ni roho, unakaa kwenye nuru. Ukikaa kwenye nuru inategemea na kiwango cha nuru ulionayo, kwa sababu kuna kiwango cha nuru ikikukifikia, devil huwa anashindwa kukufahamu. Kwa sababu nyinyi mnajua ukitaka kuinda wanyama usiku, especially jamii ya gazelle, lazima uwe na taa yenye mwanga mkubwa ili kuwachanganya. Ukiwapiga mwanga wanazubaa. Kwa ukiwazubaa, kwa sababu hawajui waende wapi, wanakuwa confused na hawakuoni na hawajui ni nini kinawamulika. Ndio maana magari ya hunters wote wana taa, unaonaga pale juu ina mwanga mkubwa kweli kweli. Kazi ya ile taa ni nini? Kumulika baadhi ya wanyama ambao kihalisia huwezi kuwapiga risasi, kwa sababu kwanza wana speed, wako sharp. Kwa hiyo lazima uwapumbaze ili ujiandae kumpiga risasi. Are we together? Ukiwa kwenye ulimwengu wa roho, lengo langu sio kufika huko, ni ukiwa kwenye ulimwengu wa roho, kwa sababu najaribu kufundisha mambo ya ulimwengu wa roho na bado sijafundisha, kwa sababu kuna mambo ya heavens, earth, sijui na nini huko, tuachane nayo saa hizi. Ukija ukifikiria ni kwa nini mwanadamu, mtu anaweza akawa na mwanga ndani yake, sababu watu wengi wanafikiri kumpinga shetani ni ku speak in tongues. You can speak in tongues with the devil akiwa together with you, kwa sababu devil huwa haangalii what you speak, anaangalia what you think. Kwa if you think negative but you speak in tongue positively, umeelewa eh? If you think negative and if you think negative but your prayers ziko very positive, you speak in tongue positively, uwe na uhakika devil huwa atakimbilia kwenye negative na ata make sure hiyo positivity yako itakatishwa njiani. Kwa hiyo bado hujampiga chenga. But if fahamu wako ukiwa light kiasi kwamba mwanga ukiakisi, yani somewhere unafahamu unawaka kiasi kwamba devil mwenyewe hawezi kujua kinachoendelea in your life. Ndio maana Biblia inasema huwezi kuwasha taa ukaweka chini ya kitanda, inabidi uinue juu watu waione. Sasa kuna different kind of lights kama nilivyosema, mwanga unaongezeka kadiri ya watts ambazo zipo kwenye hicho kitu. Umeme ni mkubwa nyumbani kwako, ukiweka watts 5 utakuwa watts 5, ukiweka 10 utawaka watts 10, ukiweka watts 100 itawaka watts 100. Kwa umeme sio tatizo. Tatizo ni balbu au chombo ambacho kinaingiziwa ule umeme. Maanake kama unafahamu the sound, unaponunua speaker haununui speaker, unanunua watts za nguvu ya power inayoingia kwenye speaker, watts. Kwa wale ambao mfahamu, watu wanasema, naomba tu speaker, naomba home theater. Kuna home theater za watts 300, 600, 1000, 1200, inategemea na ukubwa wa sebule yako au sehemu ambapo unatamani kuweka muziki wako. Lakini kwa sababu nadhani wewe uelewi maana ya watts, ndio maana kuna the sound of faith, inategemea ni watts ngapi zinatoka, zina connected na connect kutoka kwenye power, na zina sababu the same watts zinazoingia ndio the same power inayotoka nje. Kwa hiyo speaker ni ile sound, ni nguvu ambayo imezalishwa, imeletwa pale, kwa hiyo inapelekwa nje na ile your speaker, right? Kwa hiyo kuna watts mbalimbali. Sasa kwenye moyo wako pia kuna watu hawafahamu ni kwa nini akipokea nguvu kubwa ya Mungu anaamka na huzuni. They don't know.
Au wakispend hours and hours in prayer, sometimes wanasikia huzuni kabisa, yaani na wajui kwa nini wanasikia huzuni, na wasipopata msaada wanatoka kabisa, wana make sure yale maombi yote aliyoomba yanakuwa deleted in a second. Sasa kuna mtu anasema anielewe, mnanielewa sana, kwa sababu kuna saa you wake up, you pray with joy, with a lot of energy. Alafu kuna siku unaomba, alafu unasikia huzuni ndani, na huzuni kama uchungu tu wakati mwingine, na ufahamu what the reason ya the situations that I'm facing pale. Maana kihalisia wewe umefika stage nzuri sana, but kuna some things za kuziweka sawa before ujaenda another stage au another realm. Kwa ile ni signal katika ulimwengu wa roho. 2 Corinthians 7 mstari wa 9, 10 au 11. Anasema sasa nafurahi, si kwa sababu ya ninyi kuhuzunishwa, bali kwa sababu hata mkatubu, maana mlihuzunishwa kwa jinsi ya Mungu. Angalia sentence, anasema that sadness was used by God. Amplified Bible akasema, for you felt a grief such as God meant you to feel. For you felt, sema felt a grief as God meant you to feel, so that in nothing you may suffer loss through us or harm for what we did. And so we cause you no harm at all. Sasa wewe ushakutana na hii situation kwamba chanzo cha huzuni yako ni Mungu anataka usikie kama vile alivyotamani usikie au alivyotarajia usikie, vile ambavyo Mungu amesema God meant you to feel. Yaani maana yake alivyotarajia, alivyoona kuna huo umuhimu. Ushawahi kupata hizo feelings, right? Na sio kwa sababu tu kuna kitu kibaya umefanya. No, ni kwa sababu tu umeomba. Ni kwa sababu tu you wake up asubuhi na ufahamu kuna kitu unamwamini Mungu. Kwa sababu ukiwa Mkristo, moja ya kitu kibaya ni kuamka asubuhi hakuna unachoamini. Hiyo ni when you are a loser. Sema loser. A loser huwa haamini chochote asubuhi. Kwa sababu mtu ambaye anaamini akiamka asubuhi anaamini kila kitu. Na anaamini kwamba siku haiishi tu. Something, kuna kitu kitatokea. Unachokijua na usichokijua. But something good. Huyu ni mtu ambaye tunasema anaishi kwa imani. But wengi hamuishi kwa imani. Wengi mnaishi for what you have, what you have and what you know. What I know sio limitation ya kumwamini Mungu zaidi ya ambavyo simjui. Bado hujanielewa. Vile anachokijua akimzuii mimi, akinizuii mimi kumwamini Mungu ambaye simjui. Sasa kama una masikio utakuwa umenielewa. Sasa inamaanisha kwamba nachokijua sio limitation. God is beyond my limitations. It's beyond what I know. Kwa kuna saa ninamwamini Mungu ambaye hata simjui bado. Ninampa nafasi ya kumwamini zaidi, ya kumwambia Mungu what I know about you sio limitation. Kwa sababu watu wengi sana wanafikiria ni limitation, sio limitation. Na Mungu unaifahamu ni unlimited God. Kama ni unlimited, na mimi basi nimeamua kufikiria unlimited kuhusu yeye. Then tutakutana hapo katikati. Ndio maana mimi sina, hata wewe usikubali kuwa na aina fulani ya maombi. Mimi najua kuomba hivi. Mimi sijui kuomba. Nikiingia kwenye maombi huko ninachokutana nacho na kipiga. Yaani sijitrain kuomba kama ninavyojua. Sijui, ndio maana naomba. Ningekuwa najua kuomba nisingeomba. But wewe unajua kuomba. Ndio tatizo linapoanzia. We don't know. That's why tunapokuwa kwenye uwepo wake, we make sure we don't know. Hatujui. Kwa tunampa opportunity ya kutusaidia, au ya kutujuza zaidi, au ya kutusaidia zaidi. Kwa sababu watu ambao sisi ambao hatujui, tuna Mungu ambaye anajua kupitia Roho Mtakatifu, ambaye ana searches all, even the deeper things of God. Kama Roho Mtakatifu ananisaidia udhaifu wangu kuomba, kwa nini simpe nafasi ya kusearch deeper? Mimi nikawa dhaifu kwa Roho Mtakatifu. Wangapi wanafahamu watoto wao ni dhaifu kwao? Mtoto wako akiwa na usigeli sio dhaifu hata kidogo. Mtoto anayekutana na wewe, mama yake au baba, tena mama, baba hawapendi. Mtoto ambaye akiwa na mama ni dhaifu sana kwa mama yake kuliko mtoto ambaye ameachwa na mtu wa kazi. Akiachwa na mtu wa kazi, udhaifu unaishia siku ukiondoka pale getini, anakula mwenyewe, anafanya kila kitu mwenyewe. Siku ukifika hawezi kula mwenyewe, hawezi kufanya chochote. Maana yake anakupa udhaifu wako wote wewe, so that kazi yako wewe ni ku make sure yuko safe. But ukimwacha na mtu mwingine haipo salama. Kwa hawezi kuact kwa sababu you don't know situation, but wewe ni mama yake, anakujua vizuri. Na kuna saa nyingine hakujui, anakutest. Anaweza kamwaga tu kwenye kitu kwenye carpet nyeupe chai. Na anajua, wewe anajua kwamba kuna alama, kuna shida ya kumwaga, anamwaga. Alafu anaangalia temperature. Alafu akigundua tu wewe tayari ameshapick kitu. Kwa siku nyingine anafahamu udhaifu wa mama yake ni mkubwa zaidi kuliko ambavyo alikuwa afahamu. Now anafahamu, now I have another understanding. This mother is very weak kwangu. Lakini ujinga huo kwa baba yake hafanyi, kwa sababu anajua baba yake sio dhaifu kiasi hicho.
Ndio maana Biblia ikawaoni wanawake akawaambia mwana mpumbavu ni mzigo kwa mama yake, baba hamtaki, but mwenye akili au mwerevu ni faida kwa nani? Kwa baba yake. Sasa hebu chukua nafasi ya Roho Mtakatifu. Sisi tunakuwa dhaifu kwa Roho Mtakatifu. Tukifika duniani we are different, we become so powerful. Sasa kuna watu ambao huo powerful wako unaopeleka pia kwa Bwana, kwa Roho Mtakatifu. Ndio maana unafeli. Ukiingia kwenye ulimwengu wa roho wewe ni dhaifu kwa huyo Bwana, sio kwa ulimwengu wa roho ya shetani. Ukija huku duniani, do you understand? You are so powerful na una declare kwamba me I'm so powerful, don't joke with me. Shu unaelewa ninachokusema? But in spirit God, you know me, bila wewe siwezi. Mimi sikujui, nisaidie to know you better. Search me, O Lord. Unaona Daudi alikuwa akiomba very weak. Akija huku duniani anafumua fumua tu vitu. Shu unaelewa ninachokusema watu wa Bwana? Wewe unafikiria kwa Mungu neno Baba, nabii wako nasimama hapa. Your powerful servant is here. Yuko hapa. No, don't do that. Kwa hiyo anasema kwamba huzuni chanzo chake ni Mungu alivyotamani au alivyotaka, ili kwa lugha nyingine anasema ili msipate hasara kwa tendo letu katika neno lolote. Maanake Mungu anaweka hiyo huzuni usipate hasara au usiumie. Sasa utanielewa kwa baadaye. Mstari unaofuata akasema kwa maana huzuni iliyo kwa jinsi ya Mungu, anasema for the sadness that is used by God, inayotumiwa na Mungu inaleta brings what? Change of heart that leads to salvation. Cha kwanza unapaswa kuelewa, Paulo wakati anaandika hii barua au anawaandikia watu, alikuwa hawaandikia watu ambao hawamjui Yesu, alikuwa anaandikia watu ambao wanamjua Yesu. Na unafahamu moja ya kanisa ambao walikuwa matured katika masuala ya kiroho ni wa Korinto, very matured Christians, they are Corinthian. Ndio maana ukisoma kitabu cha Korinto hata mafundisho yake hayakuwa tu madogo madogo. Afu wa Roma mwili ulikuwa unawasumbua. Shida wa Roma mwili kwa sababu ya sheria. Unaosoma yale ni makanisa, ukisoma wa Filipi ni kanisa lingine, ukisoma sio Galatia ni kanisa lingine. Kila watu wengi wafahamu yale ni makanisa kabisa, ilikuwa ni makanisa, ni kama kanisa labda la mtaa fulani, mtaa fulani, mtaa fulani, mtaa fulani. Sasa moja ya kitu kikubwa ambacho unapaswa kufahamu, anawaandikia wa Korinto ambao tayari wako ndani ya Yesu Kristo, kwa sababu Paulo alishawahubiria watu wakamjua Mungu. Paulo mahubiri yake hayakuandikwa. Kilichoandikwa kwa Paulo ni nyaraka ambazo alipofungwa gerezani alikuwa akiziandika kuwatumia yale makanisa baada ya kuwapita na kuwakomboa. Sasa watu wengi wanafikiria ni mahubiri ya Paulo. Mahubiri ya Paulo yaliyoandikwa ni ya kitabu cha Matendo ya Mitume. Are we together? But Paulo wa Matendo ya Mitume alikamatwaga akiwa gerezani. Na Biblia iko very open na inaonyesha jinsi alivyokamatwa. Na ikaishia huko alikamatwa. Am I right? Sasa alikuwa akiafikia yale makanisa kwa sababu alikuwa analetewa habari mbalimbali. Kwa akawa anawaandikia hizo nyaraka mbalimbali. Sasa ukisoma Biblia, moja ya kitu kikubwa anaposema kwamba huzuni ya Mungu hufanya toba iletee wokovu, ambapo ndani yake hakuna majuto, right? Bali huzuni ya dunia hufanya mauti. Sasa nikasema kuna different kinds of sadness, sorrow, grief. Na wengi wote mmeshapata hizo mbili. Sasa lengo langu sio kufundisha hii ya pili ambayo inaleta kifo, mnajua. Si unafahamu? Ukiumizwa na kitu ndani yako unasikia uchungu. Ule uchungu unakuuaga ndani, si kweli? Unakudestroy kweli kweli na inakufanya usimkumbuke Mungu. Kwa sababu ukitaka kujua aina huzuni ulizonazo ni hizi aina mbili. Kuna uchungu au kuna sadness. Ukisikia unasikia tu kuna namna unamtamani Mungu na unasikia ndani yako huzuni. Alafu kuna huzuni ya aina mbili, ukisikia unatamani tu kula keki na kulala na kumeza Valium. Hiyo ni different kinds of sadness ya kujifungia chumbani, utaki na simu nazima. Hiyo ni sasa, hiyo ni ingine. Hii sio hii hapa. Na. Sasa kuna mtu amesema sio na kusema, nimesema unazima na simu kwa sababu watu wengi mnafanya hivyo. So mmoja, so wawili, so watatu. Ukiulizwa una shida gani? Nina uchungu na kujitenga na watu wote. Sawa sawa na kitabu kile cha Methali 18 mstari wa kwanza anasema ajitekae na wengine utafuta matakwa yake binafsi. Maana kuna uchungu imekupeleka unaanza kutamani mambo yako. Yaani unasema your life your rules. Yaani maana yake hauingiliwi. Unaweka na walls katika ulimwengu wa roho ili usipate msaada. Maana hiyo ni you create your own death. Ukichunguza hiyo huzuni, kuna mahali ulikosea. Inawezekana ulikosea kwenye mawazo yako, kufikiria kwako, ulifikiria past au ulikata tamaa. Wengi wanakata tamaa. Hii huzuni inakujaga after ukianza kukata tamaa, kwa sababu kukata tamaa katika ulimwengu wa roho Ni dhambi mbaya sana, ni kama uuaji. Maanake unajiua kwenye mikono ya Mungu. Anasema ni jambo la kutisha mtu kuanguka chini ya mkono wa Mungu aliye hai. Are we together? Sasa anasema wokovu ambao hauna majuto unaletwa na hii huzuni. Sasa unafahamu, kwa sababu ya understanding yako, acha nikuivute nikupeleke somewhere else. Let me take you kwenye another exposure. Ukiomba au ukisikia ndani yako kuna huzuni ambayo haufahamu chanzo chake, lakini pia inaashiria pia kuna maisha ya kiroho ulikuwa unaishi kwa kipindi hicho, alafu ghafla ukasikia tu kuna huzuni. Yaani manake sio tu umeamka unasikia tu huzuni tu. Manake ukuamka sio kwa sababu jana ukuomba wiki nzima unaamka una huzuni. Achana na hiyo. Hiyo ni ile ya pili. Sasa hii tunaizungumzia ni mtu ambaye yuko on fire na Bwana, mtu ambaye yuko katika ulimwengu wa roho anamtafuta Mungu, alafu ghafla kaamka ana huzuni, au yuko kwenye maombi. Kuna wengine mpaka kwenye maombi tu anasikia ghafla yuko kwenye maombi ya masaa 4, heaviness imekuja kwenye utu wake wa ndani, alafu wengi wanaambiwa ni attack. Sijawahi kuona shetani anamwataki mtu kwa huzuni, kwa sababu anajua utagundua haraka. Devil ni master plan. Devil hakutaki na huzuni, anajua unamjua haraka. Unafahamu panya, panya anakung'ata huko anakupuliza. Maumivu utasikia asubuhi panya hayupo. Devil hawezi kukupa huzuni kwa sababu anajua akikupa huzuni. Devil anakupa amsha amsha. Then ukishatekeleza hicho kitu ndio unasikia huzuni. Lakini yeye anafahamu ukiwa na huzuni huwezi kumkosea Mungu. Anajua devil anajua ukiwa na huzuni you cannot sin. Ndio maana anakupa amsha amsha. Then baada ulichokifanya ndio kinakuhuzunisha. Lakini devil hapendaki kuhuzunisha watu, wala anayo shida. Watu wengi sana wamekutana na situation hii. Ni tofauti na taarifa ulizopokea sehemu mbalimbali, ukasikia taarifa mbaya. Kwa sababu ukiniambia umepokea taarifa mbaya ukasikia huzuni, moja ya kitu unatakiwa kufanya ni kuspeak in tongues mpaka huzuni ishe. Yaani wewe huna hata taarifa, unaachana na kila kitu, unaenda tu sehemu unaanza speak in tongues kama kichaa, alafu unaanza kudeclare kile unachokijua kuhusiana na taarifa, kuhusiana na Mungu, then unaendelea na mambo yako mengine. But hii haiishagi. Hii sometimes inaweza ikasaa na wewe siku nzima, na kila mtu unayempenda akikusogelea anaisikia. Kwa sasa wangapi wamewahi kupitia situation ya kusikia huzuni siku nzima? Akiangalia anakosa, hajaenda mrama, anajitahidi kumtafuta Mungu, amefunga, yuko kwenye maombi mazito. Tena siku umefunga na unasikia tena huzuni ya namna hii. Sasa wow, have you ever crossed such a thing? Sasa niko kuwasaidia wale ambao bado hamjapitia, tunawakaribisha kwenye realms hizi, na ukimaliza kusikia utakuwa umefika katika ulimwengu wa roho. Moja kinachosumbua watu wengi ni kwa sababu watu wengi hawafahamu ulimwengu wa roho huo una tabia ya kutusaidia vitu ambavyo tunaviomba kwa njia tofauti tofauti sana. Moja ya vitu ambavyo tunamwombaga Mungu, Mungu huwa anatusaidia tubadilike kwanza ndani yetu. Kwanza kuna vitu anatakiwa viondoke so that we know, ili Mungu arelease hicho kitu kwenye maisha yako. Kuna stage katika maisha yako huwezi kuvuka, na ndio maana have you ever crossed kwamba unaweza ukamwomba Mungu, kuna sehemu unataka kuvuka kabisa na unajiona unao uwezo, alafu kasikia tu huzuni ndani. Ukisikia huzuni ndani, maana yake ni mbingu zinakucorrect. Ni huzuni ambayo Mungu anaitumia kukusaidia au kukufanya ubadilike au kufanya repentance. Maana repentance ni kubadilisha mitazamo. Inawezekana unachokiomba ni kitu kizuri, but una malengo mabaya ya kukitumia baadaye. Kwa mbingu zinataka kukusaidia, sio kwamba hazitaki kukusaidia, ila zinajaribu kuangalia the same prayer unayoomba inaweza kaua maisha yako ya baadaye. Au kuna kiwango cha kiroho unataka kufika ambacho kitaruhusu hilo jambo unaloliomba litokee. Na the funny things, wengi mnajua nini kinakuzuia hapo, ila hamwachagi kuomba. Ila kishafika kipindi sasa kuna mabadiliko yanatakiwa kuja, ukisikia huzuni unajifanya as if you don't know kinachoendelea, unaendelea kuomba. Ukiendelea kuomba pasipo ku acknowledge what you feel, maanake baada ya muda fulani kile kitu kina expire na yale maombi yanakuwa useless. Ukiona anything cha Mungu kilikuja na kikadisappear pasipo kufikiria kwa nini kilikuja, wewe na uhakika hakikusaidia chochote na muda wake umeisha. Wangapi wanafahamu maombi yana expire? Okay, bado mnahitaji kukua katika ulimwengu wa roho. Ukisikia Roho Mtakatifu amekuamsha kuomba saa 8 na akakupa nguvu ya kuomba, kuomba saa 9, ile maombi ilisha expire. Don't waste your time. Ukisikia msukumo wa kuomba saa 7 mchana ukaomba saa 9 jioni, ndio una muda, yale maombi yamesha expire. Unaniambia unaombaje? Unaweza ukawa kwenye kompyuta unaomba kazini. Shida wa Kristo wengi wanatafuta maombi akakaa sehemu aombe. Nisikilize watu wa Bwana. Ana aliomba wakati sherehe inaendelea. Aliyefahamu kwamba Ana anazungumza mwenyewe ni Eli. But watu wao hakuna mtu alikuwa na interest ya kufahamu kinachoendelea pale. Sasa Ana alizungumza, wewe unaweza tu usizungumze na ukawa on fire tu kwenye prayer. Watu wengi mna visingizio sana vya kutokuomba kwa sababu ya muda. Wengi, kila mtu hapa ana kisingizio, ukimuuliza atakwambia, unajua muda wangu. Nisikilize, muda unaotumia ni wa Mungu kazini kwako. Kwa unaweza ukaomba moyo moyoni, saa mambo hayajachanganya pale, umerelax, you can pray. Sijaelewa, kazini unaweza ukashika Instagram ukakaa Na ukafanya kazi, but kuomba uwezi na kusoma Biblia uwezi, but Instagram uko, TikTok upo, Facebook upo, uko kila sehemu. But ikishafika kwenye maombi tu limitation. Ikishafika kusoma Biblia tu limitation. Unasikia niko kazini. Sasa nani kazini wamekwambia moja ya kazi zako ni kuingia Instagram. Na unajua kwa research iliyofanyika kwenye nchi za Afrika, watu wengi wafanya asubuhi, watu wengi wafanyai kazi. Ndio maana unafahamu moja ya kazi nzuri zinafanyika ni asubuhi. Between saa 1 ile saa watu wanaingiaga saa 2 mpaka saa 4, watu wengi hawafanyai kazi, wana browse, wanatafuta habari mpya. Alafu wakimaliza hapo wanaenda breakfast. Wakirudi ndo kazi inafanyika mpaka saa 7. Wakienda lunch wakirudi ni kufunga funga ofisi. Mtafute mfanyakazi wengi saa 7, saa 8. Wengi hata mood zimebadilika kabisa. Everything zimebadilika. Kwa nchi zetu za Afrika, between saa 5 mpaka saa 7 hapo ya masaa mawili ndio unatakiwa vitu vyako vikamilike. Na ni research kabisa imefanyika. Na kama unakutania wewe fanyia pia research yako, utaigundua ipo. Sasa nenda katika ulimwengu wa roho, angalia huzuni ambazo unazosikia mara nyingi sana. Na unafahamu ni kwa sababu ukitaka kusaidiwa na Mungu, Mungu huwa hakujibu maombi tu. Kuna baadhi ya maombi yanajibiwa yanatokana na changes ambazo ulizonapo ndani yako au decision unazozifanya baada ya kuomba, sio kabla. Wangapi wanamjua ni kwa nini kuna sehemu kwenye ulimwengu wa roho hawafikaji? Wote mnajua. Ambaye ajui anifuate. Alisema mimi sijui ni kwa nini sifikage hapa. Wote, Holy Ghost ni shahidi. Wote mnajua kuna sehemu ukifika utarudi nyuma. You know very well. Yaani na unajua na details unazo. Na unajua hapa naenda kurudi nyuma. Nimefika ile sehemu. Na ndio maana ni kwa nini umekaa katika ulimwengu wa roho unaenda retreat siku 3. Wewe unafikiria transformation ya zile retreat unazoendaga ni za kawaida. Unamaliza retreat, cha kwanza unachosikia ni huzuni. Maana yake mbingu zinajaribu kukuambia hatutaki hichi kitu kipoteze. Kuna some changes, kuna maamuzi unatakiwa kufanya. Kuna mabadiliko yanatakiwa kufanyika ndani yako ili usije ukajuta baadaye. Umespend 3 days in prayer. Then after 5 days. Sasa unafahamu, let me train you, let me train your mind. Maombi yanaendana na imani. Sikiza, listen, ukishaomba kitu kwa imani, yale maombi yale yale uliyoomba ndio yanakuza imani ya hicho kitu ulichokiombea. How? Mark my word, siku maombi yale yakipotea na imani ile ile ambayo ulikuwa unaamini na yenyewe inapotea pamoja na wewe. Unaanza imani mpya. Fanya uchunguzi kwenye maisha yako. Imagine umespend, you have been fasting for five, umefunga kwa siku 7. Alafu wewe unatamani ni kuona changes kwenye maisha yako. Kwa sababu fasting haimbadilishi Mungu, inabadilisha wewe. Na mabadiliko ulionayo ndio yanakusaidia kupata msaada kwa Mungu na sio maombi mengi unayoomba ukiwa umefunga. Naomba nirudie tena. The fun thing about fasting is like ni kama operation. Ndio maana unapofanyiwa operations wanabadilisha au wanaponya kitu ambacho kinakusumbua, alafu wanafunga mwili wako, then wanakuacha na mabadiliko. Sasa fasting ni kama operation. Maana yake unapofast, ufast kwa ajili ya kujibia maombi kwa haraka. Maana yake fasting sio fast deliver. Yaani fasting sio maombi ya majibu ya haraka. Fasting inakubadilisha haraka zaidi. Maana yake unafahamu kinachokuzuia usijibiwe haraka sio maombi mengi, ni mabadiliko ambayo hayapo. Kwa sababu kinachokuzuia sio kwamba mbingu hazikujibu, unajibiwa, ila mabadiliko ambayo ulionayo hayaruhusu hayo majibu ya, kwa sababu mabadiliko mengi ambayo hamna yanazuia hata imani yako isifanye kazi kama Mungu alivyoitengeneza imani. Imani ndio maana the more unabadilika kwa kumpendeza Mungu, ndio the more imani yako inakuwa so powerful and you feel your faith tofauti na jana. Umewahi kunotice kwamba the more unapomsogelea Bwana na unabadilika zaidi, that's why your faith inakuwa very strong. The more unapoondoka kwa Bwana, your faith very weak. Sasa ukijiuliza how come, mbona sisi mimi nimekosea tu, lakini mbona imani yangu ni ile ile, mbona inakufa? Inakufa kwa sababu gani? Kwa sababu dalili ya kwanza kwamba we na Mungu mko vizuri ni imani ambayo iko very powerful. Dalili ya kwanza we na Mungu mna shida ni imani. The more you are close to a person, a human being, the more imani yako inakuwa kubwa kwa huyo mtu. Ukianza kujidistance, chochote unachosikia cha huyo mtu unaanza kukiamini, na kipindi ukiwa karibu ulikuwa ukiamini. Kwa hiyo imani ambayo ina nguvu ni dalili ya mahusiano mazuri. Nachunguza imani yako. Sasa let me tell you, watu wote wamejibiwa maombi. Kila ukiomba Biblia sasa unajibiwa inakuwa kwako. Kwa sababu Biblia haijasema maombi yanakaaga sehemu yanazuiwa na Uajemi. Huyu Yesu tunayemwabudu sasa hivi ni aliyemwabudu Mungu aliyeabudiwa na Elia. Nani? Daniel. Ni Mungu wa tofauti sana. Ni Mungu yule yule jana leo na usawa. Mungu ana jana, leo na milele. But do you know utendaji wake unabadilika kutokana na vitu ambavyo anavyoviamuru. Kumbuka si tunakaa ndani ya Yesu. Daniel hakukaa ndani ya Yesu. Daniel alikuwa na Mungu ambaye anamuomba anamjibu kutokea huko anapomjibia. Sisi tunakaa pamoja na yeye. Kwa sisi Uajemi haupo tena, watu wa Bwana. Maombi hayazuiwi. Ukisema Baba, kinachozuia maombi yasiyo na standard ni tabia zako. Kwa sababu unafahamu maombi yanaweza kuwa manukato mazuri au mabaya. Alright? But Daniel Wale mnaopigana na Wajemi, Wajemi is no longer with us. Sisi tuna access kwa Mungu. Mungu yuko karibu kuliko hata nguo ulioivaa hapa. Ndio maana tunasema when you say Father, we feel the presence of God in your spirit. We feel God. Hatuna Mungu ambaye yuko mbali aanze kufika amke sijui. Hatuna Mungu wa namna hiyo, watu wa Bwana. Tuna Mungu ambaye tunatembea naye, tunalala naye, tunaamka naye, tunakula naye, tunaishi naye. Amesema nami nitagonga, mtafungua mlango, nami nitakaa, nitakula nanyi. Sasa how many times umeomba maisha yako, lakini kila siku unapoomba kinachokuja ni huzuni. Na kuna stage tu ya maombi ukifika, lazima utapata encounter. Hii encounter kazi yake kubwa ni nini? Ni kukusaidia kuangalia mabadiliko makubwa kwenye maisha yako. Maana yake ni kujiachia moyo wako katika ulimwengu wa roho, ili Roho Mtakatifu akubadilishe kwa vitu unavyovijua na usivyovijua. Hii ndio kipindi ambacho unatakiwa kuomba zaidi. Kwa sababu gani? Listen, kwa sababu hicho ndio kipindi ambacho mbingu zinakusaidia, zinatafuta namna ya mbingu zinafahamu mwanadamu huwezi kumsaidia bila kumsababishia matatizo. Human beings are very stubborn. Ndio maana wasipopitia matatizo hawaji kwa Mungu. Very stubborn people, very stubborn. Ukiona mtu anatii mpaka akiona mtumishi anainama, matatizo, problems, ngoja ziishe. Mungu anafahamu bila matatizo, bila vitu vya kutekenya tekenya. Ndio maana Mungu anafahamu kuna huzuni inacho. Ile huzuni kazi yake kubwa ni kuleta changes, kuleta repentance. Repentance maana yake ni kubadilisha mitazamo ulionayo, kubadilisha vitu ambavyo vipo, especially vitu ambavyo vipo ndani yako mwenyewe. Wewe unafahamu kabisa kwamba kuna vitu havipo sawa kwenye maisha yako, alafu unatafuta Mungu akusaidie. Na ukishafika kwenye stage, sio maombi mengi yanakusaidia. Nisikilize watu wa Bwana, ila ni mabadiliko mengi unakuwa nao ndani ya Yesu Kristo ndio anakusaidia kuleta impact, ndio anakusaidia majibu ya maombi kukufikia, kwa sababu shida sio majibu ya maombi, kwa sababu imani imeumbwa cooperate na light. Usisahau hichi kitu, whatever kwenye light kuna mahusiano na mwenye light, na kwa sababu kuna mahusiano kwenye light, dalili ya kwanza tutachogundua we are good faith, faith, faith. Sasa anasema God grief at the pain God is permitted to direct to produce what? Repentance. And lead what? Lead what? Eh? Contributes nini? To what? To salvation. And you deliver from evil. Ukisoma andiko inategemea wapi ulipo na what you know and what you don't. But watu wengi nafahamu, hata wewe kila wiki kuna watu wanapitia hizo huzuni wengi, kwa sababu kuna sehemu hawajakuwa established na Bwana. You know why? Kwa sababu do you know ni kosa kubwa sana kuja kwenye ibada una imani ya chochote. Yaani wewe umekuja, ili sio soko. Hata sokoni unapoenda unatakiwa na imani utapata nyanya. Sio unaenda kwa sababu kuna nyanya. You have faith. Utapata nyanya kwa bei nzuri. Ile kuwaza bei nzuri ni faith. Kwa sababu nyanya zinapatikana kila sehemu, but inategemea na bei unazokutana nazo. Nyanya hizo hizo, nyanya ikiuzwa Masaki na Kawe tofauti. Nyanya ikikaa kwenye AC na ikiwa inatembelewa na nzi tofauti. Inamaanisha kabisa mtu akienda Mabibo kununua nyanya, Mabibo, tunafahamu Mabibo pale, nishaingia mara mbili, sio mchezo. Do you know Mabibo, right? Of course vitu vyote ndio vinashukaga Mabibo, the funny things. Ndio maana kila kitu bei rahisi Mabibo. Kwa mtu atatoka inabidi, kwa sababu unatafuta nyanya za bei rahisi. You have to travel all the way from Bunju, right? Unaenda Mabibo kufanya shopping bila kufikiria umetumia nauli. Sasa kwa sababu Watanzania wengi nauli haiwasumbui. Ni imani ndio inawapeleka kwamba nikienda Mabibo, naishi Bunju, right? Nitapata vitu vya bei kwa bei poa, which is good. Lakini uangalii nauli unayotumia. Let's say unaendesha gari, unaweka mafuta ya shilingi ngapi kwenda Mabibo? Kwa sababu ukienda Mabibo ndio sehemu ambapo kunapatikana vya bei rahisi vya sokoni kuliko sehemu zote Dar es Salaam. Kuna sehemu moja kule Temeke, kuna soko linaitwa nini ile soko? Stereo. Yes. Ukienda kipindi cha mvua uvae vizuri, uvae na mabuti, maana ni very important. Mazingira uliyoyakuta ndio kuna vitu bei rahisi, mazingira ndio yanaamua. But mtu akinunua nyanya ya Stereo akazipeleka sehemu pasafi, mabadiliko yameshatokea wapo Bwana. Inamaanisha imani yako inategemea iko sehemu gani. Imani iliyo Stereo na imani iliyopo Masaki kwenye AC ni standard. Ina maana mtu anaamini kwamba akienda Shoppers kununua nyanya, kuna mtu anaamini ndio nyanya fresh, but afahamu Shoppers amechukua nyanya Stereo. Ni kwa sababu shop nyanya imetoka different kind of realms, imetoka imeenda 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 ikaenda ikasafishwa na ikapakwa paka na polish, inawaka namna hii. But nyanya hiyo imenunuliwa sehemu, ukiiona hutanunua kama unaamini kwamba quality ya nyanya ni sehemu ulipoikuta, haipo namna hiyo. Sasa nisikilize, quality ya imani yako sehemu ilipo na saa unapoomba matters a lot. Na ni kwa nini? Kwa sababu chanzo cha tabia, nisikilize watu wa Bwana, au mawazo au mitazamo. Sikiliza, katika ulimwengu wa roho unaweza ukaacha kila tabia mbaya ila ukawa na mitazamo mibaya. Usisahau hichi kitu pia. Unaweza ukawa usio na mitazamo mibaya ukawa na nia mbaya. Unaweza usio na nia mbaya ukawa na nia makuu. Kwa sababu nataka nikupe Biblia inazungumza kwa nini hamjibu maombi, imezungumza vitu vyote hivyo. Kwa sababu mbingu haziangalii unachokiomba, zinaangalia motive ya unachokiomba. Sasa unajua Mungu ni wa rehema. Ungeweza kuomba mkate akakupa jiwe. Kwa hiyo maana yake Mungu anasikiliza maombi yako, na kwa sababu anasikiliza maombi yako, anajua lengo lako ni samaki, lakini namna umeanza njia nyingi huko, shida ni samaki. Kwa ili upate samaki, anachoangalia nini? Anabadilisha nia yako, anabadilisha motive. Shida sio samaki, shida ni motive. Ndio maana huzuni ya Mungu inakuja kuleta wokovu, kusaidia kupata msaada wa Mungu ili upate samaki. Sasa samaki sio shida, tatizo ni nia yako ya the way ulikuwa unachokiombea samaki au plani ulizonazo kwenye maisha yako ambazo namna utavyoitumia samaki ukiipata. Moja kinachosumbua Wakristo wengi wapate hela ni kwa sababu ya nia zao baada ya kupata hela. Watu wengi wana shida ya mawazo kwenye hela. Mungu angewapa tu hela, ndoa nyingi zingekuwa zimekufa kwenye kanisa. I'm telling you, I'm telling the truth. Ndoa nyingi tungekuta asilimia kwenye ndoa, asilimia 90 za ndoa. Hata ule kaa naye usimwangalie mume wako, mwambie tu mshukuru Mungu umeendelea kukua ndani ya wokovu. Ungeniacha, asikudanganye hapo. Si unaelewa ninachokisema? Let me tell you, Mungu angejibu maombi tu ya hela kwa wanaume kwa haraka, ndoa nyingi zingepata shida. Ndio maana Mungu anatuacha tufanikiwe ndani yake kwanza. Sasa unajua nini? Bado kusikiliza, bado unaweza ukakuwa ndani ya Mungu na nia mbaya, kwa sababu kuna watu wanakuwa ndani ya Mungu lakini hawapati wokovu wa Mungu. Sikiliza, kuna tofauti ya kuzaliwa mara ya pili alafu kuna wokovu wa kukusaidia kuishi ndani yake. Sikiliza, tunaokolewa kila siku kwa neema. Tulipokea neema na juu ya neema. Maana neema kazi yake kubwa sio kutusaidia tujibiwe maombi. Nisikilize, kazi ya neema ni kutusaidia kubadilisha maisha yetu zaidi, ili tumsogelee Mungu, ili tustahili kuwa na kile ambacho Mungu anatutarajia kwenye dunia. Nisikilize watu wa Bwana. Na kwa sababu Mungu anajua maisha yetu. Nisikilize, hata wito wako wale mnaotumikia Mungu, kuna sehemu ukifika huzuni na wewe mnaweza kuwa marafiki kwa mwaka mzima na hujui una shida gani. Unafunga, unaomba, sadaka unatoa, kila unachokifanya. Huzuni ukiamka ipo leo kesho hamna, ipo leo kesho hamna. Unajiuliza shida yangu iko wapi? Mungu anafahamu. Huo upako unaoutafuta na mabadiliko ulionayo haviendani. Kila upako tunautazamia kuwa nao, tungekuwa nao, Mungu asingekuwa na watumishi wengi. Mungu angekuwa na mamonster kwenye kanisa. Monsters. Unajua kukutana na mtumishi wa Mungu ni monster. Wapo, ukikutana naye umekutana na monster. Monster kwa Kiswahili ni nini? Jitu la ajabu na la kutisha. Sasa nenda kachukue maisha yako right now. Angalia mara nyingi ukiomba ni kwa nini vitu haviondoki kwenye maisha yako? Kwa nini haviondoki? Ni kwa nini ile huzuni ukiisikia wengi huwa mna ignore na ndio mnajikuta mmerudi nyuma tena.